Wakati mkutano mkuu wa TFF ukiendelea huko mkoani Iringa, kuna mengine yanayoendelea kujiri huko katika jiji la Dar es Salaam. Ninayo hapa moja ya taarifa fupi ambayo nimeipata na nikasema nikusogezee ewe mtazamaji na mwanafamilia wa Wispoti TV. Hii ni kufuatia kile kinachoendelea mkoani Iringa, ikiwa ni mkutano wa 18 wa shirikisho la mpira Tanzania unaofanyika mkoani Iringa. Sasa kuna yale ambayo yamejili na yamemfanya Haji Manara aamue kutumia simu yake kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii na kuichagua Instagram kuandika haya aliamua kuyachagua kuandika, na yakimlenga hasa rais wa shirikisho la mpira wa Tanzania TFF kwa maana ya Wallace Karia. Sasa hii inatokana na kauli ambayo Wallace Karia alizungumza kuhusiana na yale yaliyojiri kutokana na michuano iliyokuwa ikiendelea nchini Uganda, yaliyokuwa yanashirikisha vijana chini ya umri wa miaka 15. Na hii inatokana na kauli ya kwamba vijana walihitaji kupewa jezi na wakanyimwa, na rais alikuwa akiliweka sawa na kusema kwamba watapewaje jezi ikiwa bado michuano inaendelea na jezi hizo ni gharama. Walitaka wachezaji wa under 18 na walipewa kwa sababu wao walikuwa tayari waishaondoshwa kwenye mashindano hayo. Sasa under 15 bado wenyewe mashindano yanaendelea na wanahitaji kupewa jezi. Sasa katika kurasa ya Haji Sunday Manara, naomba ninukuu kila alichokiandika hapa. Ameandika kama ifuatavyo, nitasoma. Unaposema jezi hizo ni gharama na kuwanyima wachezaji tena watoto walioshinda, at the same very time unaenda kujisifu kuwapa wajumbe wako jezi pea tatu, itakuwaje? Hilo ni swali hapo Haji Sunday Manara analiuliza. Kwa watoto wetu walioshinda jezi zina gharama, ila kwa wapiga kura ni poa kabisa kupewa. Anaacha alama ya mshangao. Achana na ngojera na kuwanyima pesa za ushindi watoto kwa kisingizio zinaenda kujenga miundombinu. Jiulize, wasingeshinda, wasingepewa hizo pesa, hiyo miundombinu ingejengwa pesa zipi? Anauliza swali hapo. Sitashangaa na hili likapita kimya kimya, kozi washakitaja kichaka chao cha kujifichia CAF na mzee FIFA, na hapo ndio kimbilio lao ili serikali iweke mikono nyuma. Tushaona baadhi ya waandishi na wachambuzi leo washakengeuka na makala za kuwatetea zinalindima mitandaoni. Akina sisi wengine tutabaki na misimamo yetu thabiti kwamba watoto walipwe haki yao ya kushinda na wapewe pesa zao na jezi kama kumbukumbu kwao. Anamaliza kwa kuandika period. Hashtag watoto walipwe pesa zao. Huyo ni Haji Sunday Manara. Licha ya kwamba anachezea kifungo cha miaka 2 kuto kujihusisha na masuala ya kimpira, lakini bado anatumia kurasa zake za mitandao ya kijamii kuandika kile ambacho anaona kwa upande wake kinakwenda ndivyo sivyo. Huyo ni El Bugatti Sunday Haji Manara kupitia kurasa yake ya Instagram. Hivyo ndivyo anavyomaliza hivyo kwa kuweka hashtag ya kwamba watoto walipwe pesa zao. Ni swali tu tunauliza, je, hivi ili nongwa la Shomvi asiyegandisha friji lake siku zote kwa maana Haji Sunday Manara, mzozo utamalizika pale TFF katika kamati ya maadili ambayo Wallace Karia anasema yeye hawezi kuingilia? Je, baada ya miaka 2 tutamuona Haji Sunday Manara akirudi kuzungumzia mpira kwa haya yanayoendelea, au tuone akiendelea kuchezea pingu nyingine za kiadhabu zaidi kulingana na kanuni za kamati ya maadili pale shirikisho la mpira TFF kwa maana ya Tanzania zikiendelea kumwadhibu? Ni swali tu najaribu kujiuliza, na wewe ndio mwenye majibu, unaweza ukadondosha komenti yako hapo nasi tutaisoma. Hii ni Wispoti TV. Ili uendelee kupata updates nyingi tofauti tofauti, basi usiache kusubscribe na kuhakikisha kwamba unaigusa alama ya kengele ili uwe unapata arafa fupi pindi machapisho yanapochapishwa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Langu jina niite Jafet wa Mipango. Wakati mwingine, kwa heri kwa hivi sasa.